Mtazamaji wa BIENVETV, karibu sana katika wasaa mwingine ambapo nakuja kukutana katika kipindi chako kizuri, kipindi pendwa cha Maisha Yetu. Na leo tumebahatika kutembelea katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu, katika mojawapo ya vijiji vinavyounda kambi hii hapa, na katika kipindi hiki tutakuja kupiga stori na jamaa yetu, mwanafaida mwenzetu katika jamii. Kama vile ambavyo unavyoona nipo katika shop ya nguo ambapo tutakuja kupiga story mbili tatu na jamaa yetu hapa. Nakukaribisha katika kipindi cha Maisha Yetu. Naitwa Gustavo Abubakari Meki Mtalebani, lakini nyuma kamera yupo Kabaisa from Pakistan. Bana, fuatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, na jamaa tuliye naye atakuja kujitambulisha kwa majina and then story yetu itakuja kusonga mbele kama kawaida, kama dawa.
BIENVETV.
Na mtazamaji wa BIENVETV, kama nilivyokuambia tayari ndivyo tunakukaribisha katika kupiga story na jamaa. Bana, habari ya wakati?
Salama.
Mzima?
Sijui wewe uko.
Bana, mimi si jambo kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Yanja Emoi Atunda, ndo jina langu Ispat.
Okay, asante. Unajishughulisha na kazi zipi zaidi?
Ya, kama unavyoona hapa, hii ndo kazi yangu. Mimi ni mfanyabiashara hapa kambini Nyarugusu.
Okay. Tunataka utupe kwa ufupi story namna gani, vipi ulivyoanza kufanya biashara yako mpaka ikafika mahali fulani. Kama vigisi tunavyoona ndio nguo ya ulianza janzaje hivi?
Ya, kuanza kazi kama hii hapa nilibahatika kupata shamba huko, shamba ambayo nilikuwa nimelima ya mchicha, afu nikawa nimepata faida kivile takriban 3,600,000. Nikaona si vyema mimi mtu ambaye nina familia kukaa bila kuweka chochote kama kitega uchumi ili kuridhisha familia yangu kwa mahitaji mbalimbali. Nikaona ni vyema niweke duka kama hili ili liwe linasaidia familia yangu yani.
Okay, katika kipindi chote hicho cha ukulima wa mboga mboga ulichukua muda gani mpaka ikafika kupata kiasi hicho cha pesa?
Nilifanya hiyo kazi kwa miaka 3 huku nikijihusisha na kazi ya kutibu mifugo ili kusaidia familia kwa kula, na ile pesa ambayo nilikuwa nimepata kwenye kulima kule ndo ilikuwa ni kesi, ni hela ya kesi yani ambayo ilikuwa ipo chini ili kufikia malengo yangu ambayo nilikuwa ninapanga ya kufikia kupata mtaji kama huu wa hili duka.
Vipi katika ufanyaji kazi wa kilimo kama ulivyotuambia, familia iliweza kuwa nyuma yako au baba mama, kuna support yoyote ambao walitoa kwa ajili ya shughuli hiyo ya kilimo?
Ya, toka nilivyoanza tu niliwauliza wazazi mawazo, nikawaambia kwamba mimi nahitaji kufanya kazi moja mbili tatu ya kuanza kulima mchicha ili nifanye kitu fulani hapo mbele kama hivi unavyoona hapa. Wao wakaniambia kwamba ni vyema. Kwa hiyo kwa ule ushauri wao niliona kwamba ni support moja kubwa sana katika maisha yangu kwa wakati huo kabisa.
Okay, katika harakati nzima ya ufanyaji biashara kwa upande wako unaona kuuza kukoje? Aidha wateja wako vipi mpaka sasa?
Ya, yani kipindi hichi ni kipindi kizuri sana ambacho nguo waga zinatoka sana ila sio nguo kama hizi za wakubwa wakubwa, maana hivi tumefika zile sikukuu za watoto kuvaa ya mida kama hii, yani nguo ni za watoto tu ndo zinatoka toka sana kuliko zile za wakubwa. Ila wakubwa nao wanakuja kununua, ila sio kama kawaida kama jinsi ilivyokuwa hapo awali, sherehe kama na hizi hazijafikia.
Kama tunavyoona kwa ndani pale kuna suruali za kiume, kuna shati za kiume pia. Vipi wanaume wanaitikiaje katika swala zima la kuja kununua nguo hapa dukani kwako?
Ya, yani kwanza kwa asilimia kubwa sana ni wanaume ndo wananunua vitu vingi sana, kama shati kama hizi.
Okay.
Kama shati kama hizi zinatoka sana. Yani ni wanaume ndo wanaotikia sana Kwa siku kama na hizi, maana yani hata hizi jinsi za wanaume na wanaume hawa wadogo wadogo, japokuwa kwamba ni wakati wa watoto, ila yani zile nguo za kiume zaidi ndo zinatoka kwa haraka sana. Yeah.
Akina mama, je, ukiangalia tunaelekea mwisho wa mwaka, lakini kuna zile sherehe za Christmas pamoja na mwaka mpya. Vipi akina mama nao wana shamra shamra hiyo au vipi?
Ya kuhusu akina mama, yani hapo kuhusu akina mama kabisa niliona nikatishe huo mpango wa kununua vifaa hivyo vya wanawake, maana ni jibaizi kwanza kwenye pesa hizi za kununulia watoto, ili angalau niangalie jinsi gani nitakavyopata faida, ili mradi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa sita kuendelea kule niingize hizo fashion za wakubwa, maana zitakuwa zile sherehe hazipo tena. Bali nguo kama na hizi zikibaki hizi za watoto, kuna wale watu ambao wa shopping au wanaopiga shopping za kwenda Marekani ndo waga wanatusaidia kutoa nguo kama na hizi, kututoa kimasomaso kabisa katika nguo kama na hizi za watoto.
Okay. Katika biashara yako hii ni mafanikio yapi ambayo tayari wewe kama wewe umekwisha yaona katika siku za nyuma, lakini pia ambayo unaendelea kuyaona mpaka sasa?
Ya, kwa siku hizi kabisa namshukuru Mungu, bali wiki kama mbili hapo zilizopita hapo nyuma, yani soko ilikuwa kama haikukuwa ni kawaida yake kabisa. Maana siku kama na hizi sisi wafanyabiashara humu kambini ya Nyarugusu waga tunauza sana vitu vizuri, tunauza vitu kabisa vinatoka kwa haraka sana, na unarudi tena kurangua vingine kwa haraka sana. Ila wakati kama huu hivi kupita hizo siku, hizo wiki mbili ambazo zimepita hapo nyuma, yani biashara vilikuwa vinanunuliwa kwa uhafifu sana, ila namshukuru Mungu kwa siku hizi mbili tatu naona ni afadhali kabisa, afadhali.
Mambo yako vizuri. Vipi, ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo wakati wa kwenda kuchukua biashara kuziingiza hapa katika maeneo yenu, lakini pia ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo katika uuzaji wa biashara hapa?
Ya, changamoto za kwanza, changamoto za kuingiza biashara humu ndani ndo hapo zinatupa shida sana, maana ukipita njiani pale kuna beria nyingi sana ambazo zinatusumbua sisi wafanyabiashara. So hivyo nimechukua fursa na nimechukua juhudi ya kuwa narangulia huko nani Dar es Salaam na posti kule hela, afu wananitumia mzigo unanifikia huku kwa uharaka sana pasina tatizo yani.
Na kwa upande wa changamoto za hapa katika mazingira yako?
Ya, kwa upande za wa hapa kama mazingira yangu mimi, yani kama mvua ikinyesha hivi waga inachafua sana nguo ikifika chini kufatana na udongo wetu hapa inaharibu sana, na pia mara kwa mara waga naumia sana moyoni kwa sababu hivi ninavyoweka duka hapa hapa ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo ningehitaji na nilikuwa na mudi wa kupata, tungepata sehemu ambayo tungekuwa tunauzia vitu kama na hivi ili tuwe tunaviuza vizuri kwa vizuri sana.
Okay, ushauri wako ni upi kwa wanajamii ambao mara nyingi kuna wale ambao wanakuja kununua lakini pia kauli zao zinakuwa sio nzuri? Vipi watu hawa unawaambia nini?
Ya, kwanza nashukuru sana kwa swali lako hilo, maana hizo changamoto ni nyingi sana tunazipata hapa, nazipata hapa kwenye duka langu. Ila unajua sisi ni wanadamu na kila mwanadamu sio kwamba atakuwa na moyo kama wa mwingine, na ukiwa unauza vitu kama na hivi sio kwamba ndo naweka weka hasira. Ukiweka hasira utakuwa umeharibu hivyo. Yani changamoto kama na hizo watu kama na hao ni akipanda mimi najishusha, mimi na waga najishusha tu ili kudhibiti ile hali.
Ukizingatia wanasema kwamba mteja ni mfalme.
Ya, mteja ni mfalme. Mteja ni mfalme.
Naam, katika kumaliza kabisa, ni ushauri gani ambao unautoa kwa wanajamii wote ambao wanazunguka haya maeneo yako?
Ya, kwa wanajamii wote wanaozunguka haya maeneo, mimi kama mimi nilikuwa nafikiri kwamba kama kungelikuwa na uwezo hiyo ni siara ingetufungulia kila mtu awe na duka kama hili na hili, ila tena akija akifungua duka kama na hili hapo hivyo litakuwa linasumbua, maana hakuna ambaye atamnunulia mwenzie. So hivyo ningehitaji watu Watu wao wanasambaza mambo yangu kama na haya hivi yajulikane huko kote mtaani, maana duka za nguo ni nyingi humu kambini. So kujulikana kwa biashara, kwa sababu biashara ni matangazo, kujulikana kwa biashara ndo jinsi inavyonunuliwa. Na namshukuru Mungu maana ni kidogo kidogo biashara vyangu vinaendelea kujulikana.
Katika hili swala anasema kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara akienda kuchukua biashara nje, mfano kule, mfano shati hapa anaweza akachukua kule katika yale maduka makubwa akairangua kwa shilingi 4,000, alafu ikifika hapa anapiga 18,000, 20,000. Hili swala unalizungumziaje wewe?
Yaani swala kama na hilo, hiyo waga ni siri kwa hao wanaokwenda kuuza, kununua nguo hizo na wanaouza, bali sisi kama sisi ninavyokwenda kule kurangua, sio kwamba nahitaji faida nyingi sana, bali nahitaji nipate nini kidogo ambacho kitanisaidia mimi kufanya nini, kukidhi mahitaji ya familia na mengineyo. Bali ninavyoweka hii duka hapa sio kwamba naweka kwa sababu nijenge nyumba au ninunue gari, bali inanisaidia tu kwa kula na kuvaa kwa familia yangu na mahitaji mbalimbali.
Bana, sisi tukushukuru sana kwa muda wako.
Ya, asante sana na karibu tena.
Okay, kwa mwisho kabisa ungejitambulisha tena kwa majina yako.
Ya, mimi hapa naitwa Yanja Emoi Atunda Esper Espati kwa Kiingereza ndo majina yangu hayo.
Asante mtazamaji wa BIENVETV kuendelea kufuatilia mambo yetu. Mpaka hapa hatuna la ziada kutoka katika kipindi cha maisha yetu, ambapo leo tulikuwa katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu wilayani Kasulu mkoani Kigoma nchini Tanzania katika Afrika Mashariki, na kama kawaida tulikuwa tunapiga story mbili tatu kuhusiana na namna gani braza wetu wa nguvu, mtu wetu wa faida, mwanajamii mwenzetu anavyojishughulisha na biashara za uuzaji wa nguo za kike, nguo za kiume, lakini pia nguo za watoto wadogo na vijana wengine ambao wanapenda different fashions kutoka nje ya maeneo haya. Bana, usikose kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi uwezavyo na linki kadiri uwezavyo ili kuendelea kuipa BIENVETV mambo murwa na mambo safi. Mpaka hapa niseme sina la ziada. Nyuma ya kamera alikuwa amesimama Isaac Kabaisa from Taliban na mimi pia ni Gustavo from Pakistan. Tukutakie kila laheri na endelea kufuatilia mambo yetu. Salute kwako mtazamaji.